Mwigizaji Steve Nyerere amewajia juu na kuachana waigizaji pamoja na wasanii ambao wanafuta picha zao za Instagram za kampeni baada ya vuguvugu ambalo linaendelea la Oktoba 29. Kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yametokea hapa katikati, lakini pia baadhi ya wasanii kwenye peji zao za Instagram wamefuta picha zao ambazo zikionyesha wapo kwenye siasa, lakini pia wapo wanafanya show na wanajihusisha na siasa mbalimbali ikiwemo pia CCM. So Steve Nyerere amewajia juu na kuandika mjumbe mrefu sana kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ujumbe huu inaleta maana kwamba Steve Nyerere amekerwa na kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu hivi karibuni kulikuwa na mchafuko mkubwa sana wa watu kufuta picha za Instagram za kampeni, lakini pia kuficha baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanavifanya kwenye kampeni. So ili imekuwa moja kati ya kitu ambacho kimemgusa pia Steve Nyerere, kwa sababu anaona mbona kama kuna watu wanapungua kwa vitu ambavyo sio vya muhimu. Sasa Steve Nyerere leo ameandika ujumbe mrefu sana na kuandika maneno haya hapa kama afuatayo. So ameandika ujumbe mrefu unaosomeka hivi: nimeona wasanii wengi wanafuta picha za kampeni na wengine wana archive wakikimbilia baadaye watazirudisha. Ni utoto mkubwa unafanyika. Unafuta picha ili iweje? Je, unadhani picha zinaweza kusababisha watu wasikutane? Tunasahau maarufu sifa yake ya kwanza kukosolewa, kutukanwa, kudhalilishwa, hata ufanye zuri lipi. Hapa duniani lazima wakosoaji wapo, na bahati mbaya zaidi wakosoaji wetu ni wale wao hawakuwahi kujaribu wala kufanya lolote kwenye hili taifa. Nimeona wasanii wengi wanafuta picha za kampeni, najiuliza kwa lipi mpaka mfute? Je, ni makosa msanii kufanya kampeni kwa chama chochote anachokipenda? Unafiki wa hali ya juu sana, lakini pia ni uchochezi wa chini chini ambao si kitu kizuri kabisa. Wakati mnapiga simu kuomba show, wakati mnapiga simu kuomba kushiriki, na imani mlikuwa na akili timamu na mlijua siasa ni mchezo mchafu. Vuta picha ni vuta ni kuvute. Mlitambua kuna picha na mnakuja kuposti pia. Leo hata siku 20 kwa kidogo mnafuta picha hii na wafanya hata jamii kuona hamna msimamo. Unapoamua kusimama na mtu, simama naye ili mvua iwe jua. Na unapoamua kuingia kwenye kampeni yoyote, tambua kuna faida na hasara pia. Tambua lazima kuna hari mtapita, hapo ndipo sehemu sahihi ya kubaki na msimamo yako kwa heshima kubwa ulioijenga. Kufuta picha za kampeni ni unafiki, kujisafisha wakati hata hao wanaotoa jasho kukutukana ni kwa vile walikosa hiyo nafasi ulioipata wewe. Kwa hiyo usizani kuna furaha kwenye mioyo yao, lakini kikubwa zaidi uchaguzi umekwisha na tayari tunaye rais, na muda si mrefu serikali inaingia kazini kuhudumia Watanzania kwa maslahi mapana Tanzania. Kuna muda tukubaliane kusimama msimamo na kuna muda tukubali kusimamia kile tulichokiamini. Kuna muda tuamini heshima nyingine inakuja kwa msimamo wako. Tusonge mbele, hakuna kitakachofutika. Ukifuta picha tunabaki kwenye kumbukumbu tu ya teknolojia. Tusogee mbele kujenga taifa lenye utu na kufanya kazi. So hayo ni maneno ambayo imeandika Nyerere, Steve Nyerere, baada ya kuona picha nyingi sana za wasanii mbalimbali ambao walikuwa wamejitokeza kwenye kampeni wakiwa wanafuta baada ya vuguvugu ambalo limetokea hivi karibuni la Oktoba 29. So waona maoni gani kwa kitu ambacho amekiandika mwigizaji Steve Nyerere na kuachana wasanii ambao wamefuta picha kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram? Angusha maoni yako hapo. Mimi naitwa Riziki Bwana Libia Kitengo, hii ni Bongo Plus TV.